Salama.
Hongera kwa mchezo mzuri na hongera kwa ushindi, lakini pia utupe tathmini kwa namna ambavyo mchezo huu umekuwa kwa siku ya leo.
Mchezo kiukweli ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu sana hususan unajua kuna mechi ambayo unakuwa umeiplani kichwani lakini ikishafika uwanjani inakuwa ya tofauti. Kiukweli niseme tu wapinzani wametusurprise. Yeah.
Ulitokea bench ukaingia sub. Pengine kocha alizungumza nini na wewe kiasi cha kwenda kubadilisha mchezo na kutoa pasi ambayo imekwenda kuzaa goli ambalo inaipa Simba alama 3 dhidi ya CEASIA?
Unajua ukitokea benchi unakuwa tayari uko na mawazo fulani kwa sababu unaenda kurekebisha yale makosa ambayo wenzako walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo kocha aliniambia bwana, nikatumie zile nafasi ambazo wenzangu wamefanyaje, walishindwa kuzitumia. Kwa hivyo nimetumia tukapata faulu na tukaweza kuitumia vizuri, tukaweza kupata goli moja.
Wakati dakika zinazidi kuyoyoma mkiwa hamjapata bao lolote, ilikuwa inatoa pressure kiasi gani kulingana na msimamo wa ligi, lakini pia mbio za mpinzani wenu katika mbio za ubingwa wa ligi ya wanawake?
Pressure lazima iwepo kwa sababu uko mbele siku zote mechi za raundi ya pili haziwagi rahisi. Kwa hivyo pressure ilikuwepo na kuangalia hususan dakika, unaona kabisa hapa tumeshalala. Yeah.
Lakini matumaini yakaja.
Matumaini lazima uweze kukata kama upo uwanjani. Si sio mashabiki, si wachezaji. Hivyo hadi filimbi ya mwisho ndo mtu unakata tamaa. Lakini kama bado sekunde, bado dakika inabidi uzipambanie. Yeah.
Ulitarajia ile pasi uliyopiga ingeenda moja kwa moja kuzaa bao ambalo lilifungwa na Gentrix Shikangwa?
Naweza nikasema ndio kwa sababu ndo ilikuwa target. Yeah.
Nikutakie mapumziko mema, lakini pia kujiandaa michezo inayofuata kuhakikisha kwamba mnadhani pia kwenye mbio za ubingwa mna nafasi ya kutetea taji ambalo mmelitoa kwa msimu uliopita.
Inshallah ndio nafasi ipo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.